Fresh poa.
Hongereni kwa ushindi.
Kawaida yetu kushinda dhidi ya Namungo haiwezi kawa story kubwa. Tumeshachukua tatu muhimu, anayefuatia kama wanavyosema mwezi akinyolewa zako tia maji. I hope JKT zake ashatia maji mapema sana.
Safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Ruangwa, alafu mnaondoka na ushindi wa goli 1 kwa goli la penalty.
Of course goli moja, yani hilo goli unaweza kusema ni moja, lakini ni goli ambalo linaipa timu alama tatu muhimu. Goli lile la penalty, na hii sio tu penalty. Kwa msimu jana hili lilikuwa linaitwa AHOUA goal. Ni goli ambalo limewapa watu alama nyingi, at least wakaisogelea Yanga katika nafasi ya pili. Kwa hiyo goli la penalty zilizarau. Goli la penalty linakupa World Cup. Wewe unaongelea pointi tatu, linakupa World Cup. Tumefurahia na hakuna sisi magoli tunayafurahia kama ya penalty, kwa sababu timu yetu inampiga penalty ambaye hana kipengele. Unaona kuna timu alikuwa ikipata penalty anapewa kibwa anakosa, akipewa mwingine anakosa. Sisi tukipata penalty kuna mnyama Depu anafunga. Mnazingatia hizi namba za Depu, lakini mnazingatia namba za Depu? Mnazizingatia eh? Kama mnazizingatia hizi namba za Depu tutawashangaza. Anafunga kila mchezo wa ligi kuu. Alianza kufunga kwenye mchezo ule wa Dodoma Jiji, akaja akafunga, leo amefunga. Unaofuata wa JKT Tanzania atafunga, unaofuatia wa Simba atafunga, unaofuatia wa Singida atafunga. Kikubwa ni anafunga na alama tatu muhimu.
Kevo, kwa ushindani ambao wameonyesha Namungo leo hii, vipi kwenye mechi ambazo zinafuatia? Tukiwazungumza JKT ambao mechi haijawahi kuwa nyepesi, lakini mnawafuatia pia ambao mnazungumza dabi ya tarehe 1.
Yaani kabla si mchezo mgumu, ni mchezo wa JKT Tanzania. JKT amekuwa akitusumbua msimu jana kwenye ubingwa, nimevuna tu alama 4 kwa JKT. Kwa hiyo ni mechi ambayo naitolea umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo huo unaodhani wewe ni mchezo mgumu, kwetu sisi haujawahi kuwa mchezo mgumu. Nimeshinda mara 6 mfululizo dhidi ya Simba. Itakuwa leo nje kuona mchezo mgumu. Na watu wengi nimeona mtandaoni wanasema Yanga inacheza mpira mgumu. Wakikwambia Yanga inacheza mpira mgumu, waambie Yanga watailainisha timu yao na itacheza mpira mzuri kwa mai wao. Kwa sababu sasa kama tunacheza mpira mgumu, tutaulainisha kwao, tutaulainisha kupitia kwa Kapombe na kwa Nixon Clement Kibabage. Hapo ndo tutaulainisha mpira. Yaani grisi yetu ya kulainisha huu mpira mgumu wa Yanga wa kocha Pedro Goncalves, tunao password yake. Password yake ni kwenye dabi ya Kariakoo. Yaani nyie endeleeni kutuona Yanga tunashinda kwa shida. Dabi tunaweza tukamfumua ule 3+. Sisi tunataka kujua kuwafunga wao nyingi ili waone wao kwetu ni mai zetu na hatujawahi kuwaogopa, ni wachezaji wa kawaida na timu yao ni ya kawaida.
Na ndio mechi ambayo Allan Okello anaisubiria pia.
Na ndio mechi ambayo atafunga. Kila siku nawaambia, mnadhani ni utani. Narudia tena kupitia PMTV, Allan Okello ataanza kufufuka kwenye mchezo wa Simba Sponga. Sasa ile ni tawi letu, muda wote tunatikisa, tunakula maembe. Sasa wewe ogopa, watu wana mechi dakika 10 zinazokuja, lakini wao wote wanaiangalia Yanga, wote wanaiangalia Yanga badala wa focus na mchezo wao. Sisi kushinda dhidi yao ni jambo la kawaida. Na sisi ukituuliza sasa hizi kwenye ratiba ya ligi kuu tunamwaza nani? Tunamuwaza zaidi JKT Tanzania kuliko Simba. Huo ni ukweli.
Kwa nini? Kwa nini?
JKT msimu jana nimevuna alama 4, Simba msimu jana nimepiga nje ndani mpaka kwenye ngao ya jamii. Sasa niache kumhofia JKT ambaye amekuwa akinikazia misimu kila kukicha, nimwaze mtu ambaye nimemfunga mara 6 mfululizo. Sisi hatujawahi kuwaogopa, hatujawahi kuwawaza. Huo mpira mgumu tunaenda kulainisha kwao. Hii Max, huo mpira mgumu tunaenda kulainisha kwao. Umemwona Depu? Mshambuliaji namba yule. Hana movement. Kuna mshambuliaji anaitwa sijui Enos Luemba, sijui Luemba, tokea amekuja hana goli. Yule pale Depu. Mechi zote za ligi kuu anafunga. Na ukisema ni mchezaji wa ligi kuu kule CAF kawapiga JS Kabylie goli 2 ndani ya dakika 10. Sijui unanielewa? Sisi Yanga ndio tushazoea kushinda hivyo. Hapa tunakuja tunateseka, lakini tunapata matokeo. Huu ni msimu karibu wa 3 mfululizo tukija hapa Majaliwa Stadium tunachukua alama 3 muhimu. Sisi tutaendelea kufunga, tutaendelea kufunga na kuendelea kufunga. Na tunatoa onyo mapema. Tunatoa onyo mapema kwenda kwa bodi ya ligi. Tuzo ya mchezaji bora wa mwezi iliyopita walimnyima Depu. Sababu za kumnyima sijui ni nini. Ameanza kufunga. Kwenye mchezo wa JKT atafunga. Kwenye mchezo wa Simba atafunga penalti moja na magoli mawili. Anaenda kufunga hat-trick. Rekodi ya King Kibadeni iliyodumu miaka kwa miaka. Mnyama Depu anaenda kuivunja. Oya wanangu, utaratibu ni ule ule. Nikisema mwanaume Depu, nyie mnaitikia mwanaume Depu.